Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ya Hamisa Mobetto ambayo Hamisa bwana alikuwa akijitabiria ndoa na kusema kwamba ni raha iliyoje umeolewa alafu mume wako anakuwa anashirikishwa mipango, pigiwa simu labda kuambiwa jambo fulani, alafu anajibu kwamba ngoja kwanza niongee na mke wangu na nini, unajua zile. So Hamisa akawa anasema ni raha iliyoje jamani. So watu wanasema Hamisa alijitabiria ndoa na ndio hivyo amepata ndoa. Kwa hivyo kuna mtu hapa akasema kwamba na mimi najitabiria mwaka huu ninunue V8. Wanasema mdomo huumba jamani. So yeah. Komenti za watu hapa kiukweli ni nyingi, lakini kabla ya yote tuangalie kwanza hiyo video.
Kimojawapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakavyokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, "Ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu," ama "Hebu subiri nishauriane na mke wangu," ama "Hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu mwambieni tuone kama atasema." Kimojawapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakavyokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, "Ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu," ama "Hebu subiri nishauriane na mke wangu," ama "Hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu mwambieni tuone kama atasema."
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mzuri mzuri sana huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba power of tongue very important, jitabirie mema always. Huyu akasema kwamba kabisa, huyu akasema kwamba hakika, akasema kwamba sure and it come to pass. Kwa sababu kwamba a living testimony. Nilikuwa nasema inshallah sitofunga Ramadhani ijayo. Anasema kwamba nikiwa niko single, mara pap katokea mshikaji within 2 weeks kaniposa. May October tukafunga nika. So huyu hapa anasema kwamba alikuwa anajiombea kwamba Ramadhani hii ya mwaka huu hawezi kufunga akiwa single. Naona bwana, so katokea jamaa within 2 weeks tu akapeleka posa. Kwa sababu kwamba kumbe Tabu alikuwa anatamani kwamba kumbe Tabu alikuwa anamtamani shemeji Kevi. Maana hapo anamzungumzia Nicole Joyberry kwenye ile vita ambayo ilitokea siku ya jana na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba yani nimeshangaa sana ise, alijua na yeye atapewa gari labda. Kwa sababu kwamba yani kumbe wanamharibia tu halafu wanaanza kumsema vibaya. Yakasema pia kwamba umeona wanamsema vibaya, kumbe nyuma pazia wao ndo wanamharibia kila siku. Yakasema pia kwamba hao anao wapata si na wao wanakuwa na watu wao, tulieni mjini kuharibiana tu. Yakasema pia kwamba even Posh Queen anasema you guys just don't know. Kwa sababu kwamba mdomo huumba na alijiombea mema, mume kamwamini na kumpa mamlaka juu ya maamuzi yoyote. Yakasema pia kwamba halafu anatokea chura mmoja mwenye maji machafu anasema eti Hamisa kamuiga mtu fulani kuolewa wakati ni ndoto zake za siku nyingi. Sema alikuwa hajapata mtu sahihi. Mimi na marafiki zangu tusiompenda huyu dada, wacha tujitundike. Yakaweza pia kwamba ndoa haiigwi wewe, wamkome. Kwa sababu kwamba kuna mtu alicomment mahali eti Hamisa ni malaya, nikamwambia sio kweli, ila tu dada wa watu anapataga watu ambao wako after her body not marriage, wanampiga matukio, lakini ni mjasiri sana, hakati tamaa. Alhamdulillah, ndoto yake imetimia. Kwa sababu kwamba huyo mtu awe age moja ndo tutasema kaiga, ila asiwe mbibi. Alafu kama yeye mama kuna kuolewa na kuoa.
Yakasema pia kwamba inaitwa manifestation powerful your mouth. Yakasema pia kwamba hii ndoa haitadumu, nimebet. Huyu akaja akasema, yakasema pia kwamba Hamisa anamuelezea mume wangu, anasema kwamba he is man and a half, alhamdulillah. Huyu akaja akasema pia kwamba endelea kujidanganya mapenzi, kwamba endelea kujidanganya mpenzi, we olewa tu upate heshima, ila hayo utakuwa unayaota huko huko. Huyu akaja akasema kwamba wewe hawa wanaume wapo bado tena wapo wengi tu. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa hakuna mwanamke asiyependa kuolewa, kila mwanamke anatamani sana kuolewa. Mungu atujalie wanawake wote tuolewe na shangwe na harusi. Yakasema pia kwamba ukiniuliza kwa nini nimesonya hata sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ila raha jamani, acheni tu. Allah awajalie wanawake wenzangu wote waipate ndoa jamani. Yakasema pia kwamba hayo majibu kuna ndugu wanayachukia sana, lakini kuna raha yake tunaipata. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kuitwa mke ni raha. Yakasema kwamba all the best baby. Yakasema pia kwamba mko utajikojolea kitandani wewe Hamisa, wanaume kama hao hawapo. Yakasema kwamba mimi nampenda sana dada Hamisa kwa sababu kwamba nasubiria pale nitakapo nunua Benz, alafu kila nikiombwa lifti labda kwamba nikiombwa lifti labda najibu subiri kwanza nimuulize mama yangu kama atakubali nikupakie. Amen. Yakasema pia kwamba sasa Nabii Tito amefikaje wenyau. Yakasema pia kwamba ndoto ya kila mwanamke mwenye mume ila hizo subiri niongea na mke wangu shoga yangu zinakuwaga ni stress kwako. Yakasema pia kwamba ya kwako itakuwaje mwaka 2030 au utakuwa umeshazeeka.